Sijajua na sijafahamu ni kwa nini kwa baadhi ya wananchi ambao baada ya hili sakata la Wamasai kuweza kukataa, lakini kuweka mgomo ambao hata kwa zile video clip zao, lakini pia na taarifa ambazo zimeendelea kuzagaa kuhusiana na kutotaka kuondoka tena kwa asilimia kubwa ya Wamasai ambao wameweza kuwa katika eneo la mshangao mkubwa kwamba yani imepita takriban miaka na miaka. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba eneo la Ngorongoro ni stahiki kwa wao kuweza kukaa, lakini pia kuendelea kukaa, licha ya baadhi ya wananchi ambao pia wameonekana kuweza kumkashifu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuendelea kumtukana, na hata nimeweza kuona posti ya Mange Kimambi ambapo pia aliweza kuposti na kulizungumzia swala na mjadala kama huu, ambapo pia kwa baadhi ya wananchi wengi pia wamekuwa wakisapoti kile na kwenda kupotoshwa na taarifa ya Mange Kimambi. Bila shaka ni lazima uweze kukaa na kutambua kabla hujazungumza, kabla hujatoa ushauri, maoni, lakini lazima uweze kuangalia pande zote mbili, yani angalia upande wa Masai wao kuweza kugoma kutokuondoka kwenye eneo la Ngorongoro, lakini pia inabidi uangalie upande wa pili, ni nini serikali, ni nini jicho la serikali limeweza kuona na kuliangalia kwa eneo la Ngorongoro kuweza kuhamisha Wamasai. Bila shaka ni lazima uweze kufuatilia na uangalie kwa umakini mkubwa kabisa, ndipo uweze kutolea ufafanuzi ama ushauri na maoni. Licha ya watu wengi sana wamejaribu kuweza kuona watu wengi wakiwa wanamtukana Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini sidhani kama ni sahihi na sidhani kama ni kweli. La hasha, kufuatilia ni muhimu sana, kwa sababu huwezi jua ni nini ambacho imeweza kuplaniwa na serikali yetu ya awamu ya sita kwa eneo la Ngorongoro. Basi cha msingi ninachokiona, tukutane kwenye comment kwa yale yote ambayo pengine yamekuwa ni kama ukakasi kwa upande wako.